Karibuni tena Swahili Coderz. Leo nitakuwa naonyesha jinsi ya kutengeneza navbar aina hii hivi venye unaiona hapa. The objective sio kweli kuitengeneza navbar hivi yenyewe venye unaiona, but how responsive iko venye unaona uki stream to screen ndogo unaiona venye iko very responsive. Yeah, like this venye unaiona hivi. This screen iko very responsive kwa all type of screen. Yeah, hii ndio tunafaa kuitengeneza leo. Ukiona kwa simu very responsive navbar. Kwa hivyo hii ndio tutakuwa tunaitengeneza leo. Tuione kwa another type. Yeah, iona inaitani yenyewe. Tuone kwa iPhone 6. Yes, click here. Yes, so this is what we'll be making today. Hii ndio tutaikuwa inaitengeneza. Okay, kaa uko unashangaa hujui jinsi ya kuitengeneza, basi hebu tutengeneze pamoja. So rudi huku kwa rudi kwa editor yako, kisha nataka utengeneze 3 folders. Kutakuwa na little bit of JavaScript, but usiwe na wasiwasi, utaifuatilia tu, nitakuonyesha jinsi ya kuitumia kama hujui JavaScript. Wenye wajui pia CSS utaiona hapo. So taanza na 2 or 3 HTML, tengeneza file tatu, and then kuna style.css and then kuna script.js like that hivyo. So turudi huko ya kwanza, natumia boilerplate hivyo, na so nimeitengeneza folder tatu, index.html, nimetengeneza JavaScript, that is script.js, and then style.css, yes, CSS. So tukuje huku kwa title tuseme navbar. Hiyo ndo tunafaa kuilearn leo, and then ndo huku kwa CSS. So hii ndo ni link ya CSS, itumia hivyo. So that is CSS yetu style.css, na connect kwa hii. Alafu kuna script source, which is this one to connect, na tutasema script. Kama unaitumia hivyo, kama utaiweka script yako huku juu, make sure unaitumia div ndio utaiconnect. Otherwise utaiweka tu hii script yako huku chini hivyo. Yeah. Sio lazima uitumie div, ka utaiweka hapa chini kwa body. Or sometimes pia watu wengine huwa wanatumia tu inside the body hivyo. That's your JavaScript hivyo. Yeah. So hivyo ndo tunaitumia. So unaweza itumia hivyo, side menu, go to document. Yeah. So hivyo ndo unaweza itumia ukiwa unaitumia JavaScript inside the body tag, unaitumia tu script tag. So acha tutoe hii moja, hiyo ndo unaweza i-comment. So now that we have connected our CSS, our script and CSS, let's begin kuitengeneza our navbar. So hii ndo navbar ambayo tutakuwa tunaitengeneza hivi venye unaiona iko hapa. So tutakuwa na home, about na contact. Home, about na Contact hivyo. So turudi huku, tutaanza na header. So let's not use that one, let's just use header hivyo, and then ipatie class ya header, and then tutakuja tuiweke connect na, and then patie paragraph my daily blog, nipatie span my daily blog hivyo, and then hapo ni span. Kama kuna mahali uelewi, comment mahali hapo chini kwa comment section useme hapa sijaielewa ulifanya aje, and then nitakuexplainia. But so far nadhani everything is very understandable, unaelewa everything venye inaenda. So kuja tuitumie UL for an ordered list, and then hiyo hivyo, hiyo ni kuweka tag. So to connect na tag, and then hapa tutasema home. So let's copy this mara tatu hivyo, and then hapa tutasema about page, taitoa let's dot that link iende mahali popote, and then in contact. Yeah, so hii hivyo. Now hii ni navbar yetu. Let's confirm venye iko huku. So this is what we have created so far. Hii ndio tume create. Let's zoom in. Yeah, naiona venye iko. Zoom back out like that. So this is our page so far. Hii ni page yetu. So let's embark kwa CSS styling. Let's go back to styling. Tukianza kuitengeneza our page. So copy hii header and then go to your CSS. Kitu ya kwanza tutaanza ni kwa kureset our page, na una reset kwa kuitumia margin dot margin hivyo, and then padding 0 pia, and then box sizing ni border box hivyo, and then kuja ipatie body of about, utaitumia min height. So hii ni min height at least of 100 viewport. Viewport inamaanisha ni hii page ambayo unaiona kutoka hapa mpaka hapa. And then resetting ni huku tume reset to 0 0, and then wewe ndio utaidetermine rather than a measurement ambayo browser inakupatia. So hii una reset hili Mozilla ama Google zote siwe na same measurement ambayo wewe utaipatia, juu hizi browser zote ziko na width na height zao different. So ukireset unaimaanisha una reset your page. That's why tunaitumia hii hapa ambayo umeiona huku. So that's the resetting. So alafu kuna min height. So min height ni hii page ambayo nimekuonyesha hapa kutoka huku juu mpaka hapa kenye unaiona kwa page yako. So nimeipatia minimum height of at least 100 viewport height hivyo venye unaiona. So okay, let's go back here and then we start we style our header session. So huku ndo tunaanza kuistyle this part of our header. Now tutaanza na position. Position nataka ikuwe fixed. Venye umeiona kwa hii page huku it is fixed. Nikiscroll hivyo unaona tu hii inabaki kuwa unaiona hapo. Your navbar unaiona hapo inabaki kuwa hivyo, position fixed, and then left 0, and then width now, width yetu ni 100%. If it touch, yeah, width mzima, sio hata half, so hii ni 100%, and then top iwe top huku 0 on top kabisa, ibaki huko juu. So hiyo ndo ni and then z score hii unaweza ipatia 10 any. So inamaanisha hii inapita chini, venye unaiona hii hiko, hii inabaki kwa juu and then hii inaenda inside below, unaona hivyo? Yeah, so hiyo ndio inamaanisha z index yake unaipatia hivyo. And then display, nitaipatia display flex, display flex, and then justify content, space between, patia space between, then align item, we are like a center, okay? And then patia border box shadow, let's say box shadow of 0 x 0 x and then 10 px RGB, yeah, patia 0 0 0 in opacity of about 0.5. Then patia background color, so that's the background color. Now let's see what tumeitengeneza so far. This is what we have so far. So flex this side and this side, and then now our daily blog huku na hii side ingine huku. Now let's go back to, so the next part tunafaa kuistyle ni hii hapa, our logo. So hiyo itakuwa hivyo, and then kama unashangaa hii ni either an a na e angle tag, so ni e hanger tag hapa ndio nimeitumia hiyo a. So hiyo nitaitumia tu text decoration of none, so itaitoa hii underlining ambayo ilikuwa hapo imetoka. So yes, and then itaenda kwa either hiyo paragraph. So umeiona hii p hapa hii, so now I'm styling this part kutoka hapo mpaka hapa hivi, ndio niko na style sasa. So nikirudi huku itarudi hapo na niseme margin left nipatie like 100 px, so itarudi in the middle. Umeiona pale imerudi huku, lakini ingine bado iko huku, so hii nao iko hapa. Very good. Now rudi huku, alafu the next thing itasema font size, nipatie font size of 30 x, color tatumia color ya red, and then font weight nipatie a bold. Yeah, very well. So yeah, so far that's what we have made. Then the next thing tunafaa kuistyle ni hiyo either the p and then the span. Yeah, so that was here, this span. Now unaweza itumia div ama anything else. So tutasema background color black hivyo, font size tumia 20 px, and then border bottom 5 px, solid red. So yeah, so that's our logo so far. We don't need the background color, we need that. So nilikuwa nataka kusema color of this one ni black. Color of this one, of the span, page. So this is what I have so far. So this is our daily blog. Yeah, let's go back here. So that's our logo. And then the next thing nafaa kuistyle now ni this one. Tunaendelea kuistyle now this part here. Okay, so hapo tutaisema list style type, this one tutaitumia none. So imeitoa hizo underlinement ambayo ulikuwa unaiona hapo. And then wacha tuiseme margin. Let's go back, margin right, margin right 100%, not 100%, 100 px, like that. And so umeiona imeleta equal, imeisongesha at least inside the page. And then the next thing ni display, tutasema display flex, then justify content, space between, line item, center, like that. So utaiona ndio imekuja huku. Let's zoom at least uone vizuri. So everything is now here, center, and then kuna space huku on the side. Yeah, now our page unaiona page inaanza kuitokea vizuri. And then kuna, let's continue, and then kuna the next part ni UL, and then this part here. Now tunafaa kuistyle hii hapa, hii li list item hapo. Hiyo tu ni moja, tutaipatia height of 70 px or 80, doesn't matter. So that's the height ambayo umeona sasa imekuja imeipatia this height. Okay, so the next thing ni either L, L, I and then A angle tag hapa. So ambayo unaiona sasa ni hapa, hivyo ndo tumefika this angle tag inside. Yeah, so hapa tutasema tu padding of 0 px and then 30 px, ipatie spacing venye unaiona hapa sasa. Hii spacing ambayo umeiona kutoka hapa mpaka hapo, hiyo ni spacing ambayo tumeipatia padding hivyo. Now height tunasema 100% ya hii ambayo tulikuwa tumeipatia 70, so 100%, so itakuwa inajipa on the middle. Display block ama flex, so justify content as space between, line item, center, like that. So umeiona hapa so far, this is what we have so far. Yeah, so kiendelea tutaipatia hivyo, ndo tumetengeneza so far. And then tutasema color black hivyo. Unaweza ipatia font size kenye unahitaji ama uache browser determine which one font size. Kwa sasa hivyo ndo tumeitengeneza, hiyo iko sawa hivyo. That's what we have now. Let's proceed. Let's proceed. So wacha nichukue tu hii venye unaiona hapa hiyo, alafu nipatie over hivyo, na nipatie background color, yeah, and do like that. And then Border bottom nipatie 5px solid red like that. So tukirudi huku utaiona. Yes, so we set our page. So this is what you can see. This is our logo here. That's our page. That's our page. That's there. Okay, let's zoom logo. Now you can be able to see everything very clearly. So that's so far what we have met. Now ni kuifanya hii page iwe responsive. Hili ukienda kwa ukiview kwa small screen, hizi vitu vyote unaiona vizuri. So far it's not ukiona kwa simu ona venye iko haiko vizuri, you cannot see everything. Now kuja kwa small screen, so kuna media query. Kaa unaelewa media queries, unajua sasa hii ndo ni cut points ya different screen size. So twende kwa very small screen, like maybe phone ya any phone, nitaitumia this measurement. So utasema maximum width. So from this mimi nitaitumia a Google Material UI. So hii ndo nitaitumia, hiyo nitaitumia 500 599 px. From here, from 0 to at least maximum ya 599 nitakuwa natumia this, hii ndio itakuwa screen size yangu ya small screen size. Unaweza itumia mpaka 600 au 5, ama unaweza ikata tu venye wewe unahitaji, bora screen size yako venye una determine. So mi nitaitumia 599 material. Ukienda kui Google Material UI utaiona inaikupatia screen sizes zao ngapi. Kuna hapo screen size different, so all of them iko na screen sizes different. So mimi nitaitumia hii, na venye nilifanya ni ukiona ni media screen na nikasema maximum width from 0 to that, so nitaitumia 599 px like that. So kwa body nitaitumia font size ya let's say 14 px hivyo, font size of 14 px. And then okay, now the next thing tunafaa kufanya, huenda huku kwa kuna font icon. Let's go back here. Let's go to font icon, like Font Awesome, like that. If you're not kama huna account, so ni rahisi kuitumia hii. Enda we create account and then log in. Okay, kwa if Font Awesome, create account is very easy. So create account and then ukishaimaliza create account, login, and then enda hapa kwa your kit. Ukishaenda kwa your kit, unaiona hapa. So login, create account, and then enda kwa your kits here, and then kuja mpaka hapa, set up icon project with one line of code. So create that one, ukuja we copy his script for your kit and then copy this script here, copy, and then ukishai copy, go back to your HTML hapa hapa kwa script, you paste that one there. Yeah, so umeiona nimeicopy hiyo hapo hivyo na nikaiweka. So And then the next thing, rudi pia huku, rudi the same thing, enda kwa icons. Nataka enda hapa kwa icon and then copy, type menu hapo kwa search. Ukija hapa kwa icons, type menu, then search. Search, utaiona hii bar hii hapa hivyo, and then just copy hii. Ukiclick hapo utaiona copy, and then ukishai copy, ukiclick kwa hii link, class link, then take it na ukuja we paste hapa chini, just above juu ya nav hapa mahali unaifungia chini tu ya UL, uweke hiyo hapo menu, and then go back again, type close, and then uchukua hii hapa. Kuna zile zingine nyingi lakini unafaa kuilipia, but so enda tu kwa hii ya free, hii X mark, copy hii hapo hivyo. Ukishai copy, kuja kwa hii li tag, then paste hapo hivyo. Ukishai paste, that's it. Tukirudi huku kwa page yetu utaiona what we have so far. So tuko na hiyo hapo na hii hapa. So these two, yeah, umeiona these two. And then I think tutaifunga hapa hii video and then tutaendelea kwa the next one kwa small screen now, because the video imekuwa mdefu sana. So tutaendelea to the next one.